Another semi-final for Singida Big Stars. Tomorrow you're going to face the defending champions, Young Africans. How will you tackle the game?
Now I think first of all, I have to, from my position here, I want to congratulate the Young Africans with qualifying for the final of the CAF Confederation Cup. I mean, that is not a small thing. And at the moment, yeah, you can rank them as one of the best teams in East Africa. And that is what the way we have to propose them, and that is the way we have to meet them. We have prepared very well this week. Hopefully, well, that is always in football, most of them, they can talk. If you are an analyst, you talk always after all, and you see all the mistakes. But I hope in one way, yeah, we are happy, of course, that we have reached the final, that we have one option finished already, that we are fourth in the Premier League. I think that was all a very good result for our team. Now we are in the semi-final of the cup. And yeah, then you want to go to the cup, to the final, and it will be a very tough match for us, but we hope also to make it a very tough match for Yanga. Because in football, that is what I say always, and that is I tell my players, in football is everything possible and nothing impossible. We need, of course, a very good day, and Yanga maybe in a less day than normal. And then there are possibilities that you can win, but important is that you believe. If you believe that you can win, then for 50% you can get a result. But if you don't believe that you can win, then it's better you sell all your boots and you stop with football, because you have reached the final and then you want more. Yeah, you don't have to ask a coach or he need that much. That is what we want, and that is for us an extra on the Premiership. When you play against the champions, then you want to give, to go all out. And hopefully we have learned from our mistakes from the match we have played at home, and we don't repeat on that, because if you analyze the way Yanga is playing, they have, in principle, they have two teams who can play in the Premier League. They have a very bright squad. They have a very intelligent squad. And when you think you have the match in control, then they can beat you. It is very important that we play for 90 minutes with 100% concentration. We work our hearts out that after the match that we can say, look, if what result there is, we have done everything possible to get the victory. And yeah, that it is up to the players. Look, we train. Training is for the coach, and the game is for the players. And we try to teach, we try to put a lot of knowledge in the head of a player. And I always say, when you make a mistake, next time when you make a mistake, it's not a mistake anymore. First of all, you have to play in a very good organization, tactically very disciplined when you play a team like Yanga. I said you can make one mistake and they can finish it. Dus first of all, when you play an attacking game, you can never give too much space and you back away. You have seen it this week against the South Africans. Dus we take all that in consideration. And when, I say it again, when you play tactical discipline and you use your strong points and you try to do everything to help each other, then you have always a possibility to win. I don't go and tell here what kind of tactics we are going to play, of where we are going to defend, of where we are going to attack. Look, football is you attack where you can defend, can attack, and you defend where you have to defend. You have to play very compact against a team like Yanga. If you give spaces away, They punish you. And that is what we have trained, and that is hopefully we can show you that tomorrow. And then after the match we can talk. And you are a coach. And I talk as a coach. You try to do everything possible to improve on every department. But when you get that chances sometimes, we are lacking maybe that kind of confidence of the rest of the calmness in front of target. And there is it when maybe we get 2-3 chances. But then you have to take that chances if you want to win. And then still you have to play very compact and well organized.
Mchezo muhimu, nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Young Africans ambao ni mabingwa tetezi, nanyi mnacheza nusu fainali nyingine sasa katika mashindano haya. Kwa upande wenu mko tayari namna gani?
Tumejipanga, tumetrain. Yanga ndio timu ambayo iko vizuri kwenye ligi hapa, ni timu ambayo iko vizuri, lakini sisi tumejiandaa vizuri na mazoezi, tumetrain vizuri kama vile kocha amesema, ametupa mazoezi muhimu mzuri, kama vile tunajiandaa kwa kila game ambayo tunaenda kucheza, tuna vile tunajiandaa. So tunawaamini mazoezi ambayo umetupa makochi wetu, tunajua tuko vizuri. Kwa hiyo swali nitasema hivi, hizi ligi mbili ambayo tumekuwa tunacheza hii msimu huu ni tofauti kabisa, ambavyo hii ligi ambayo tunaenda kucheza kwa sasa, tungekuwa tumeshapoteza kule nyuma, hatungekuwa hapa sasa. Hiyo najua kila mtu anajua, lakini ni ligi ambayo ukipata na chansi lako lazima ulitumie, na ligi ambayo haina mkubwa haina mdogo. Ni ya kwanza owezi, ikiwa ligi ile ligi ambayo ni NBC ni ambayo unajua hapa hata nikienda draw labda nitacheza game ijayo, nitapima vile labda nitajazia hizo point. Lakini hii ligi ambayo tunaenda kucheza ambayo ukifungwa unatoka. So ni hiyo ambavyo kitu wametuambia, alafu tunaijua kwamba tumecheza ligi kuanzia game ya kwanza tukafika hapa ambayo mnatuona, haijakuwa rahisi, lakini wachezaji wote wale wachezaji wetu na wenzangu wanafahamu hilo na tumejiandaa vizuri kwenye mazoezi vile vile tumesema makocha wametupa mazoezi mazuri, tunamuomba Mungu atusaidie siku ya kesho. Kwa hiyo I will say the definition of football, I think it's mistakes. Football is a game of mistakes. Even hata kwa wale wazungu ambao wanacheza kule kuna makosa ambayo wanafanya. Hata ingine huwezi waamini. Ukiangalia hata kule Man U kuna ule mchezaji sitataja ambayo defender ambaye anafanya makosa kila siku, lakini vile vile watamuamini tu. So makocha wetu wanajua, they already know that football is a game of mistakes, but they have tried to correct every mistake we always do in the past games. And right now we focus more to the game which is right now we are going to play tomorrow. Zile makosa ambayo tumefanya hatuwezi uwa mtu ama tumtoe saa hiyo, hapana, because tunajua mpira ni makosa tu. So tumejiandaa na mazoezi, I'll base on that one, like we have trained well, we have been trained well with our coaches, they have prepared us mentally, physically, so we are ready to go. Tuko tayari kwenda pambana. Kwa hiyo nitasema hata wakibadilika mchezo huwa watu wanakuwa 11. Wakibadilika waje 18, hapo tutajua vile tutajipanga. Lakini wakija 11, we are ready to go, tutapambana. Kuna kuwa na vile tumeumia ambayo tumepoteza ile mchezo ya ligi, tumeumia sana kupoteza nyumbani ile mchezo ya ligi. Lakini hiyo mchezo sio wa ligi kabisa, ina tofauti na ile ya ligi ambavyo ndio tuko na hii tu sasa kama mtoto wetu tumeshika. Sasa ndio ile nilisema ya kwamba hii mchezo ni knockout, hakuna kurudiana, hakuna kingine, ni mchezo ambayo lazima upunguze makosa ambayo unafanya na usukume sana, ujue ya kwamba hakuna kucheza tena kurudiana kesho. So tumejiandaa kwenye mazoezi na tufikirie lile ya kwamba tumepoteza kwenye ligi na hiyo timu, tunaangalia kwamba hii game ya sasa ndio mtoto tuko naye, ndio president wetu tuko naye kesho, ndio tumejiandaa kwa ajili ya hii game ya kesho. Hii machi Ni tuko semifinals ambavyo tukishinda kesho tunaenda finals. So tayari hiyo ni motivation. There is no motivation in football which is great than knowing like maybe if we win tomorrow, we have just one game to win the cup. So we are close to the cup. That's why players are motivated. Only that can motivate us to do more, tung'ang'ane sana. Ndio ambayo labda vile umesema umeona morali kwa mazoezi ni kitu ambayo wachezaji they know, they already know like we are playing semifinals tomorrow and we don't have any other game. So we are prepared for only that one game in this particular competition of Azam Federation Cup. Mimi najua kwamba hakuna mtu ambaye hata kwa hii hapa mahali tunafanya conference hakuna mtu ambaye aongelee. Kila mtu ataongea la kwake juu mashabiki wako na mawazo yao. Kila mtu ako na mawazo yao. Hii timu ingekuwa iko na ukaribu na Yanga tungekuwa tunaishi Dar es Salaam. Lakini tuko Singida ambayo wale wako Dar es Salaam. So hatuna ukaribu. Hata ukipanda basi saa hii ukienda Dar es Salaam mahali Yanga inaishi utafika usiku hata kama watu wameshalala. So sisi ni sisi, Yanga ni Yanga. Hakuna ukaribu, ni mpira. Utapoteza, utashinda, utadraw. It's just only three stuff in the football. You draw, you either win, you either draw or lose. Kwa vile ambavyo tumepata huko nyuma ni za mpira, lakini we won't stop people to say their minds out. They can say what they want because they are the fans. Alafu vile wanaongea ni vile wanafanya mpira na kuwa tamu, hatuwezi wakataza. Mashabiki, mimi naomba mashabiki wajitokezee, waje washabikie timu yao ya nyumbani. Juu Singida ndio nyumbani, tuko nyumbani. Waje tu kwa wengi, alafu watuombee, waje waangalie watu wao, wachezaji wao, waje waangalie mpira ambavyo na matarajio yao waje nayo na watuombee, najua tutafanya tu vizuri inshallah.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.